Yangu ni Getruda Mashaka, ni mke wa Pascal Cassian. Nashukuru kwa jitihada ambazo zinaendelea kwa ajili ya kufanikisha mume wangu kupona. Namshukuru sana mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda kwa jitihada zake. Naamini ni baba ambaye mwenye upendo, na ndio maana alipoliona swala la mume wangu jinsi anavyoteseka akaamua kuingilia kati ili tuweze kupata msaada. Namshukuru sana. Nashukuru na wadau wote ambao wanaendelea kutupigania, kina Mrisho Mpoto, naye ni mmoja ambao kinachoendelea sasa hivi ni madaktari wanatakiwa kumchukua vipimo ili tupate majibu kamili kwamba anasaidiwa vipi.
Okay, kwa hiyo baada ya hapo kuna taarifa mtatoa kwamba ni kama anaenda India anafanyaje baada ya vipimo.
Baada ya vipimo ndo tutajua nini kinachoendelea, ila nashukuru sana, nashukuru, yani namshukuru mkuu wa mkoa sana na namshukuru Mungu kwa sababu ingekuwa sio Mungu kuingilia kati na Mungu kugusa moyo wa mheshimiwa, naamini tungekuwa mpaka leo tunalia nyumbani, lakini kwa sababu Mungu ameingilia kati na amemgusa mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa amelivalia hili swala, yani ameliingilia kati, naamini sasa kila kitu kinaenda kwa sawa. Nina matumaini.
Mimi naitwa Amani Mwaipaja, ni mwanasheria na mshauri bingwa wa masuala ya kijamii nchini Tanzania, na pia ni msemaji na mtu wa karibu wa familia ya Pascal Cassian. Napenda ni mshukuru kwanza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kwa moyo wake wa pekee sana ambao ameuonyesha baada ya kupata kilio cha Pascal Cassian. Kiukweli mimi kama mwakilishi wa wanafamilia napenda ajue kwamba hili jambo tumelipokea kwa namna ya pekee sana. Kwanza ameonyesha upendo, lakini pia ameonyesha namna gani kiongozi anapoombwa msaada, anapoliliwa, sio lazima aambiwe yeye, lakini anaweza akafanya jambo hata ambalo hakuambiwa, hakuombwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa namna ambavyo amekuwa akilishughulikia jambo hili. Nashukuru kwa mapokezi ya jana. Mimi nilisoma kwenye mtandao akitoa tamko lake la kwamba Pascal afike saa 5 asubuhi, na ni mmoja tu ambao tulifika hapa saa 4 asubuhi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Pascal anatekeleza agizo la mkuu wa mkoa la kuja Muhimbili kwa ajili ya kufanyiwa upya vipimo ili taarifa iweze kutoka. Mapokezi tuliyaona jana, madaktari, watu ambao walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kumhudumia, ni mapokezi ambayo yanaonyesha ni kwa jinsi gani kweli amejipanga katika kumsaidia Pascal Cassian. Kwa hiyo ningependa nishukuru kwa ajili yake, lakini pia kuna mambo ambayo yanaweza kawa yanazungumzwa kinyume, ambayo ya kumkatisha tamaa ama vitu ambavyo vinatokea vya kumkatisha tamaa anapokuwa katika jitihada za kuwasaidia watu wengine. Mimi nimtie moyo, asiangalie watu wengine wanafanya nini, wanasema nini, afanye kile ambacho amekuwa akikifanya kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kwake, na Mungu atazidi kumbariki sana. Kwa hiyo yangu ni hayo, na kama kuna mambo ambayo yamekuwa yakijitokeza niombe radhi. Kuna taarifa ambazo zinaendelea ambazo si za kweli kuhusiana na zoezi hili, ambazo zinalenga katika kumvunja moyo. Mimi nimtie moyo kwamba Pascal Cassian kama mtu ambaye amekuwa akihitaji msaada, anatamani sana aendelee kuwa katika hali yake ya zamani ya kuwa mzima, na pia anatamani sana apate nafasi hata kushukuru yeye mwenyewe. Yaani amshukuru mkuu wa mkoa kwa kile ambacho amekuwa amemfanyia, amesikia kilio chake. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama unasikiliza, unatazama mazungumzo haya, uweze kutambua kwamba familia na Watanzania walio wengi ambao walikuwa wakiomba, kuna watu wanaomba huko wanamwombea Pascal Cassian, kuna watu wanamchangia kile kidogo angalau aweze kupata chochote na familia yake. Wote hao baada ya kusikia kwamba jambo hili umeamua kulibeba, kiukweli kabisa maombi yameongezeka. Anaombewa Pascal Cassian, lakini unaombewa na wewe pia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na kwa niaba ya familia napenda nikutie moyo kwamba tuko pamoja na wewe. Ushirikiano ambao unaoonyesha ninaamini utaendelea mpaka mwisho, na mwisho wa siku tutapata ushindi katika jaribu ambalo Pascal analipitia.
Okay, zoezi ambalo linaendelea sasa hivi ni zoezi gani sasa?
Zoezi ambalo linaendelea sasa hivi, kwa sababu siku ya kwanza ilikuwa ni jana tarehe 18, leo tarehe 19, kuna baadhi ya vipimo vilifanyika hapa Muhimbili, lakini vipimo vingine vinakwenda katika taasisi yetu pia ya nchi Mloganzila. Wanakwenda kule na Pascal Cassian kwa ajili ya vipimo zaidi. Na kama nilivyosema, hizi zote ni jitihada za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha kwamba kila aina ya kipimo kinachotakiwa kinapatikana ili aweze kupata taarifa nzuri ambayo ataifanyia kazi. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri taratibu kwa ajili ya gari la mgonjwa la kuja kumchukua hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili ili aende Mloganzila, na baada ya vipimo hivyo watatueleza kwamba hatua gani nyingine itakuwa inafuata. Kwa hiyo zoezi hili ni zoezi ambalo linaendelea mpaka pale ambapo taarifa na vipimo itakuwa vimekamilika.
Kwanza ni washukuru sana Watanzania, ni kushukuruni sana Bongo5 kwa kazi kubwa ambayo nzuri, lakini ni washukuru wadau ambao walikuwa wameonyesha nia kwenye mitandao ya kijamii, wameposti kwenye peji zao, watu walikuwa wanafanya maombi kwa imani zote mbili. Lakini shukurani za kipekee sana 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 nizipeleke kwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda. Big up sana. Mungu akubariki sana. Kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, wala sio mtu wa kupretend, wala sio mtu wa kujifanya. Mungu atakupa maisha marefu, Mungu atakuongoza sana kwenye kazi yako ambayo unaifanya. Tulikuwa na changamoto hapa na pale kwa sababu kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa juzi ilikuwa mgonjwa aletwe jana saa 3 mpaka saa 5 katika hospitali, lakini baadaye ikaonekana kwamba mgonjwa kuna sehemu nyingine alipitia nje ya Muhimbili kwa ajili ya kwenda kupata matibabu mengine ya awali kabla ya kuja Muhimbili. Hiyo kidogo ikaleta sintofahamu, kwa nini apitie kwenye hospitali nyingine tena kwenye zahanati na wakati mgonjwa huyu alikuwa na appointment ya Muhimbili kwa ajili ya kufanyiwa vipimo. Kwa hiyo sintofahamu ile na maneno mengine mengi mimi nilijua kabisa kwamba yanakwenda kumkatisha tamaa mkuu wetu wa mkoa, kwa sababu ameona jambo ambalo analipigania lina mambo mengi, lina huku lina kule, lina huku lina kule, lakini hakukata tamaa kwa sababu lengo lake lilibakia kuwa pale pale, kutaka kumsaidia Pascal. Pascal Cassian, mshindi wa BSS mwaka 2009. Lakini changamoto nyingine ambayo tulikutana nayo ni Pascal kukataa kufanya vipimo. Hiyo ndio ilikuwa kubwa sana. Pascal kwa sababu alionyesha kwamba hana imani na akasema kwamba hataki kufanya vipimo. Kwa hiyo madaktari wakasema hakuna chochote kinachoweza kufanyika, kinachoweza kuendelea, wala hawawezi kumlazimisha mpaka Pascal mwenyewe akubali kwa ridhaa yake mwenyewe kukubali kufanya vipimo. Kwa hiyo jana siku nzima ikashindikana, na Pascal jana akagoma kulala katika hospitali ya Muhimbili akiamini kwamba akilala atakufa kutokana na mambo mengi yameingia hapa katikati, imani na vitu vingine na rumors zinazoendelea huko za mambo ya dini gani sijui huko Freemason sijui na vitu gani. Kwa hiyo mimi nilichomwambia Pascal kwamba tuko hapa ni hospitali na hii ni hospitali ya serikali na serikali ina dhamana. Kumbuka kwamba hapa ulipo uko chini ya dhamana ya serikali kupitia mkuu wake wa mkoa. Kubali kufanyiwa vipimo, tupate vipimo ili tujiridhishe, tuone jambo hili liko katika hali gani, ili tunapozungumza, hata tunapowaomba Watanzania msaada, tunapoomba ridhaa yao kwenye mambo mengine, lazima wajue kwamba maandishi yanasemaje. Tuache maneno ya mtaani, maneno ya mdomoni kwamba oh, mimi nakwenda kimerudi. Lakini akashindwa kuelewa usiku wa jana. Leo pia asubuhi tumejaribu kumshawishi na kumbembeleza akubali kufanyiwa vipimo, akawa amegoma. Lakini kufikia jioni hii tumeona kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu na sala za watu wa Tanzania wengi, amekubali sasa Pascal kufanyiwa vipimo vya awali kujua ukubwa wa tatizo wake lilipofikia. Na hapa tunapozungumza mchakato unaendelea wa kuendelea na vipimo, na kipimo kingine ataenda kufanyiwa katika hospitali ya Mloganzila iliyokuwa kule Kibamba. Hiyo ndio update mpaka hivi sasa. Hatujaondoka toka jana na tunaendelea kuwepo hapa. Lengo letu litabakia kuwa pale pale, kuhakikisha kwamba Pascal anarudi katika hali yake ya kawaida. Mateso aliyoyapata ni makubwa na mateso aliyopata yametosha. Kwa nguvu yetu sisi wa Tanzania na wadau wote, Pascal atasimama. Mimi naamini hivyo.